Habarini za mchana. Mimi naitwa Mariam Chaurembo, msimamizi wa uchaguzi halmashauri ya mji wa Tunduma. Nipo hapa kutolea ufafanuzi mambo kadhaa ambayo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, cha kwanza walicholalamikia wagombea wao wameenguliwa bila kufuata kanuni. Mimi niseme tu halmashauri ya mji wa Tunduma ina mitaa 71. Mitaa 9 wagombea wa Chadema hawakuchukua fomu na wengine hawakurudisha. Lakini kwa uteuzi wa mara ya kwanza mitaa 8 hawakuteuliwa kwa sababu mbalimbali. Lakini ya juzi walikuwa mitaa 24 na hakuna mgombea aliyeteuliwa hakuwa na sababu, aliyetenguliwa ambao hakuteuliwa hakuwa na sababu kwa hawa wanane. Lakini baada, kwa mujibu wa kanuni tulivyobandika, vyama mbalimbali vinakata rufaa kutokana, vinaweka pingamizi kutokana na fomu ilivyobandikwa. Kwa hiyo sisi halmashauri ya mji wa Tunduma tulikuwa na vyama 4, lakini wagombea tofauti tofauti waliwekewa pingamizi. Kwa hiyo baada ya pingamizi lile kumalizika, kwanza wasimamizi wasaidizi walitoa barua za wito kwenye vyama vya siasa na hasa Chadema. Lakini bahati mbaya kata kadhaa Chadema hawakutokea kwenye wito ule, mfano kwenye kata ya Kaloleni, na jitihada mbalimbali tulizitumia kwa viongozi wao ili waje kusikiliza, waje kuitika ule wito. Kwa hiyo kwa mujibu wa kanuni vikao viliendelea na vimetoa maamuzi jana. Kwa hiyo hakuna mgombea ambaye aliyeenguliwa bila ya sababu. Mimi nashauri kwa sababu muda tunao, baada ya jana kuna leo na kesho. Kama wagombea hao hawajaridhika, basi wakate rufaa kwenye kamati ya rufani ambayo inakaa wanataka kwa mujibu wa kanuni leo na kesho, ambao mwenyekiti wake ni katibu tawala wilaya. Kwa halmashauri ya mji wa Tunduma waliweka pingamizi wagombea, kuwawekea pingamizi wagombea wa vyama vingine ambavyo walivyoteuliwa. Pingamizi zile zilitoka kwa wagombea wenyewe, hakuna sehemu ambayo pingamizi aliyotoa ni msimamizi wa uchaguzi kwa halmashauri ya mji wa Tunduma. Na pingamizi zile zilipokelewa kwa mujibu wa sheria na barua ya wito ilitoka na vikao vya kudiskasi kwa pamoja ku identify yule anayepinga na yule anayewekewa pingamizi walikutana, na baadaye msimamizi msaidizi wa uchaguzi akatoa maamuzi. Kwa hiyo kusema kuwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi alikata pingamizi yeye kwa halmashauri ya mji wa Tunduma, hilo jambo sio kweli. Pia kusema kuwa wale walioenguliwa hawakuwa na sababu sio kweli, lakini waombe pia kama hawajaridhika na matokeo yale, basi wana rumu ya kwenda kukata rufaa kwenye kamati ya rufani ambayo sasa ndo muda wake wanaoendelea na shughuli za kusikiliza. Sema wanapoweka pingamizi, wanaweka pingamizi kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Baada ya kupata pingamizi lile, msimamizi msaidizi ametoa barua ya anayelalamika na anayelalamikiwa. Baada ya hapo kilifanyika kikao cha msimamizi msaidizi wa uchaguzi, anayelalamika na anayelalamikiwa ku identify zile pingamizi. Mfano kwenye pingamizi ambazo Chadema wamewekea CCM nyingi ni kujua kusoma na kuandika. Msimamizi msaidizi akija mgombea anampa karatasi aandike au anampa karatasi asome. Kwa hiyo hakijua kusoma na kuandika, kesi inakuwa nini? Kesi inakuwa closed. Lakini hakuna pingamizi kama lile lingine kuwa huyu kajidhamini wenyewe. Katika wagombea wa CCM hawakuwepo hata mmoja. Lakini mimi nilichokiona uharaka wa kujaza fomu. Fomu zile ni fomu namba 2, lakini ziko technique. Unatakiwa utulie, uangalie sehemu mpaka mwisho ujaze. Lakini kwa upande wangu mimi naweza kusema kuwa toka tulipoanza maandalizi ya uchaguzi yako mazuri, na ndio maana mpaka tumebandika mara ya kwanza hakukuwa na changamoto nyingine yoyote. Changamoto imekuja baada ya kubandika sasa, kuwakatiwa pingamizi na pingamizi kusikilizwa, ndio imeanza kuja kuwa na changamoto. Lakini niwaombe pia msimamizi wa uchaguzi result zake sio mwisho, ndio maana kuna kamati ya nini ya rufani. Kwa hiyo kama hawajaridhika na maamuzi ya msimamizi msaidizi wa uchaguzi, basi waende kwenye kamati ya rufani then wakate rufaa. Na kama alivyosema mwenyekiti wa kamati ya rufani ni katibu tawala wilaya, Ambaye anaongoza na wajumbe wake, na kwa mujibu wa kanuni kamati ya rufani inakaa leo na kesho. Kuandikisha mara mbili, kwa sababu ukiweka pingamizi unaitwa kuja kujibu. Ukija kujibu wanakuonyesha vitabu vilivyoandikishwa na Babu Wanyamwanga, namkumbuka yeye ana makazi maeneo haya mawili. Na sasa mimi nachukua ile genuine reason ya kumuondoa kwenye kinyang'anyiro hiki, kajiandikisha mara mbili na kaenda kadeclare kweli yeye ana makazi maeneo mawili tofauti. Sasa hiyo tayari ni sababu ya nini ya kujiondoa. Acha hii raia, acha vingine hivyo tuviache, kwa sababu sababu moja wapo ya kupoteza sifa ni kujiandikisha mara mbili. Sasa kajiandikisha kituo cha Nyamwanga na kituo kingine, na uthibitisho wa kujiandikisha upo. Kwa hiyo huyu anapoteza nini? Anapoteza sifa ya kuwa mgombea. Mimi genuine ninaiona hapo ni kujiandikisha mara mbili, na ni kweli kajiandikisha mara mbili, sehemu aliyokuwa wakala na sehemu anafanya nini alikozaliwa. Mpaka siku ya tarehe 31 hakuna hata mtaa mmoja uliochukuliwa na Chadema. Siku ya tarehe 1 kama unakumbuka, walipiga simu kura yote kwa ofisi sijui nini na nini, ndo walienda kuchukua na wakarudisha mitaa mingapi? Miwili. Kwa mitaa mitatu Chiwezi haijachukuliwa fomu kabisa. Kaloleni kuna mitaa mitano. Nelo wa Kaloleni hawakuchukua fomu kabisa.